Kwa dhati ya moyo wangu hunipa nyingi imani, nikayashika ya Mungu, siniache asilani, kandama ulimwengu, lako ndilo bora fungu za fadhila zisosia. Ujapo huwa na hamu kuwa utafika lini, nipate kukukirimu ulo mzuri mgeni. Ukisha kunisalimu huwa furaha moyoni, sijui nitende nini mema ya kukufanyia. Nakupenda Ramadhani, kwa dhati ya moyo wangu hunipa nyingi imani, nikayashika ya Mungu, siniache asilani, kandama ulimwengu, lako ndilo bora fungu za fadhila zisosia.
Ameswali kweli. Rama, we Rama, we Rama, Rama. Saa 11 hii na Rama hajaamka kuswali. We Rama,
Nini mama, mbona asumbua hivyo? Ah.
amka ukaswali.
Mama, hujui kama mimi jana natoka kukeshea mfungo bana, ninachoka niache bana.
Rama, hii ni dunia tu, tunapita, isikusaulishe mwanangu. Amka uswali.
Ondoka mama! Ah.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tustiri na watoto wetu ambao hawatusikizi kabisa. Mwenyezi Mungu waongoze.
Binadamu, binadamu, kumbuka ya Mola, Mola ametuasa tusijisahau.
Amina mwanangu, kama unavyoona ugeni huu ni wa kwako. Hapa nina heri nyingi tu, ila sitaki nitakukuzungusha zungusha huku wala huku. Nimeshaipokea barua ya posa kutoka kwa kijana mmoja anayojulikana kama Ali, ambaye ni ratibu mwenzetu pale msikitini. Kama dini inavyotuambia, anapokuja kwenu kijana mwongofu aliyeshika dini kikamilifu kwa kuja kutaka kuoa, basi muozesheni, au sivyo bwana ustazi? Mwanangu Amina, sala la ndoa ni sala jema sana, haswa haswa kwa mtoto wa kike wa Kiislamu uliokuwa kwenye dini, huletea heshima kwa wazazi wake. Mwanangu, basi tuheshimishe na sisi wazazi wako, au sivyo mke wangu?
Kweli mume wangu, unachokiongea ni sahihi. Amina mwanangu, tumekulea kwa malezi ya dini, tukajinyima sisi ili wewe upate, tukakufundisha elimu ya dini na hata pia ya dunia. Sasa basi, kubali kosa hili mwanangu, ili umuridhishe Mola wako na sisi pia wazazi wako. Sawa mwanangu?
Samahani wazazi wangu, kama nitakuwa nakosea pengine mniwe radhi. Kwanza mstili yangu na yupo kijana ambaye mimi nampenda na yeye anipenda. Wewe mnamsema sijui Ali, sijui Ali, mimi simjui na wala si chaguo langu. Alafu ustadi wewe, mara ya kwanza na mwisho kufika hapa kwetu. Kama mpenda alimpelekea dadako nonsense.
Amina, Amina, Amina!
Samahani bwana ustazi, huyu ni mtoto wetu, mzaa wenyewe. Bila shaka tutamrekebisha, atakuwa sawa.
Naelewa wale wanawake.
Fanya kheri, peponi utaingia.
Sawa, hivi niachie mimi, niachie mimi, tutamrekebisha. Sawa.
Binadamu, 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 kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho, tusiangalie ya leo. Dunia ndugu yangu ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganywe na mapambo ibilisi alokupambia. Pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia.
Rama, kuja. Sasa Rama, tutakuwa tunafanya kazi mpaka lini?
Basi ni bora tu nione mimi nimefika kazi.
Kila kazi na sheria yake Rama.
Ah, sikiza bwana, kwanza acha nikwambie. Wewe mwenyewe ni kafiri, ushanipata? Alafu sasa hujui kama sasa Ramadhani unataka kuni.
Binadamu, binadamu, kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu.
Ndugu yangu, niambie tutokapo. Nasi hatuna neno, tunaona tuandaa futari.
Ndio vizuri ndugu yangu, mapema mapema. Mwenzetu hatukuoni darsa. Kumi la Ramadhani lenda na kuisha hivi. Twashindwa huyu mwenzetu mvipi kutoka Ramadhani siku ya kwanza mpaka leo. Kaona anasema hebu nikamwangalie Swaiba na nini kwani? Vipi?
Mwenzenu nilipata mitihani hapa nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinisalishia mitihani yangu. Kwa hiyo kwanza wiki ijayo tutakuwa ni pamoja kwenye darasa. Mimi nitaniona kwenye darasa.
Inshallah.
We Rama, muone kama mgeni wapita bila salamu.
Kwani salamu ni lazima bi mkubwa na? Sasa sikiza bana. Alafu nilikukanya mara ngapi kuhusu huyu bi mkubwa au mwanga huyu mchawi huyu? Sasa subiri ya kuroge ndo utaniamini. Alafu wewe mwenyewe usinitumbulie mimacho mimi hapa. Wewe mwenyewe si upika miogo iftari. Maskani jamaa tayari wanaishambulia huko.
Unamaanisha unachokiongea?
Ndio shasema hivyo bi mkubwa.
Bi Sofia, nisamee mimi. Yachukulie maneno ya mkosaji. Tusiuvunje urafiki wetu na udugu wetu ambao Allah na mtume wake ametuhusia.
Hamna shida ndugu yangu, hata usiwe na wasiwasi. Ndivyo watoto wetu wa kileo walivyo hivi. Lakini tuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah Mungu atamuongoza. Haya mwenzako, mimi nenda basi. Nilikuwa nakuja kusabai tu mwenzangu.
Haya, karibu karibu. We Rama, nimechoshwa na hivyo vitendo vyako vya kishenzi. Na kama huta wafanya nini kwenye nyumba yangu Rama? Wavuta sigara mchana wa Ramadhani.
Ah bana mama sikiza bana. Ina haja gani kuridhishe wewe sijui na wewe Mungu wako bana, mimi nafsi yangu haitaki.
Kama nafsi yako haitaki, utahama kwenye hii nyumba yangu.
Ah.
Labda kaa hii nyumba yako, lakini kama ya marehemu Buda mwenyewe kamanda baharia, utaama wewe madha. Tena acha kunitibua cha nisikize mziki hapa.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tustiri na hawa watoto wetu wa siku hizi. Mungu aongoze ya Rabbi.
Ah, ubi mkubwa shantibua cha nsepe.
يا سروري ومنيتي وعمادي وأنيسي وعدتي ومرادي.
يا سروري ومنيتي وعمادي وأنيسي وعدتي ومرادي.
أنت روح الفؤاد، أنت رجائي،
أنت روح الفؤاد، أنت رجائي،
أنت لي مؤنسي،
أنت لي مؤنسي،
وشوقك زادي.
يا سروري ومنيتي وعمادي وأنيسي وعدتي ومرادي.
أنت روح الفؤاد، أنت رجائي،
أنت روح الفؤاد، أنت رجائي،
أنت لي مؤنسي،
أنت لي مؤنسي،
وشوقك زادي. كم بدت منة وكم لك عندي من عطاء، من عطاء ونعمة وأيادي. كم بدت.
Nani huyo? Ah, Rama na acha hizo na Rama.
Chimba huko. Chimba huko.
Ah, Rama na wa Rama. Sasa tarajia nitokeje hapa na Rama?
Jikatae.
Hapa Rama.
Kwenda.
Ah, Rama na acha utoto Rama na.
Ambia. Nifuate kama mwanaume.
Oh, Rama, tulia na acha utoto. Oh, Rama. Oh, Rama.
Niambie sweetheart.
Poa mpenzi.
Poa basi sasa muda ya tarawih poa.
Asante.
Oh, Rama njoo ndani hivyo Rama.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حالي. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم، فأنا الظلوم وأنت ترحم حالي. ربي سألتك جنة عرض الفضاء وبطول جودك يا مليك مناليا، ويكون قصر الخير ملكي يوم أن تبيض أعمال أخلد عاليا. ربي سألتك جنة عرض الفضاء وبطول جودك يا مليك مناليا، ويكون قصر.
Nakwambia shosti, nimepata kijana mdogo mtanashati, ana mapigo ya kishua, ananifikisha kileleni. Yaani huyo stadi ni kinanda, anabahatisha tu.
Usiniambie Swaiba, ni nani huyo?
Ni kijana tu wa mtaani, nadhani unamfahamu.
Mbona ni kama unanificha? Si unipe tu huo ubuyu Swaiba.
Usihofu, maana atafika muda si mrefu. Hata ndio huyu hapa. Karibu David.
Vipi, umeshafanya nilivyokuagiza?
Nimfanyie nani mpenzi wangu zaidi yako? Maana chakula, maji ya kuoga na mimi mwenyewe vipo tayari. Chagua wewe, utaanza na.
La haula, mke wa ustadhi mchana wa Ramadhani. Haya, walioolewa wanachezea ndoa na kina sisi tunaozitafuta hatuzipati. Kweli asiyejua maana haambiwi maana.
Damu kumbuka ya Mola, Mola ame
Mke wangu,
Naam mume wangu.
tafadhali kidogo. Sasa leo nilikuwa nakwambia hivi. Nina darasa hapo msikitini. Kwa hivyo mimi naomba nikuage tu.
Sawa mume wangu, safari njema, Allah akuongoze.
Sasa na wewe pia mke wangu, Allah atakuongoza.
Kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia.
Ubaki salama.
Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia, swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia, utarudi kwa Muumba wa
Vipi Rama, mwafanya nini sasa? Eh? Hii si dhulma hino. Alafu isitoshe nyinyi vijana wa Kiislamu na ino Ramadhani.
Sikiza, sikiza ustadhi bana. Mimi sasa kama Israeli kwako. Nitake nikuache ama nichukue roho yako, niendelee kuwa na mke wako.
Mwambie kabisa huo.
Wasema nini Rama?
Oa jamaa, malizana naye huyo.
Kuwa na respect.
Nachimba.
Kuwa na respect na
fanya kheri, peponi utaingia. Binadamu, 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 kumbuka.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee. Jana nimekutana na vijana wa hapa mtaani kina Rama. Mwenyezi Mungu aongoze katika njia iliyonyooka vijana hao. Isitoshe pia mnavyoniona hapa naongea bila ya mic. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoona pale hapana mic.
يا ليلة القدر
Nimekuja asubuhi
فضل بارنا خير من الدهر بالعفو تاتنا.
Mtu ametoka na jalbabu. Na
يا ليلة القدر يا ليلة القدر،
katika mada niliyoipanga leo ni Suratul Qadr, sura 97 kwenye Qurani, ambayo yasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mwenyezi Mungu yuwazungumzia kuhusu Lailatul Qadr, yuwasema hakika sisi tumeiteremsha Qurani katika Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni usiku ambao Mwenyezi Mungu ameupa cheo. Huu wa Lailatul Qadr, malaika wote hushuka, na miongoni mwao malaika Jibril yuko ndani yake katika hiyo kosi ambao Mwenyezi Mungu amewashukisha malaika. Kwa hivyo huu ni usiku mkubwa na ni usiku wa khairi kubwa sana. Ni bora Muislamu kuupata usiku huu, usiukose, maanake ukiukosa ndugu yangu wa Kiislamu itakuwa hasara kwako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawaomba katika ili kumi la mwisho la Ramadhani tujisumbue, tujikakamue kuitafuta ino siku, manake siku yenyewe haikujulishwa ni siku gani wala siku gani. Ni wewe Muislamu uitafute, manake siku hino ina ubora wa siku 1000 ama miaka 83. Wewe wakutaja ndugu yangu wa Muislamu, huo siku ukupate huo ukupate. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku huo la kuwa akiacha mabibi zake, akiacha familia yake ili aende akitafuta hiza ya Mwenyezi Mungu ili upate ule usiku. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujikakamuani katika masuala ya kufanya khairi. Na endelea yasema hivi no sura, tanazzalu almalaikati waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Mwenyezi Mungu yasema huteremka malaika na roho katika usiku huo kwa idhni ya Mola wao mlezi kwa kila jambo. Sasa ndugu zangu Waislamu, naomba kwa hii siku ya leo tukwamie hapo. Naona neno sura yaendelea. Kwa hivyo kwa hayo mengi ama machache, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni wa watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe kila la shari.
يا ليلة القدر يا فضل بارنا خير من الدهر بالعفو تاتينا.
Mwenyezi Mungu atujalie tupate pepo yake. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale watu watakaokwenda peponi. Mwenyezi Mungu atuepushe na mabaya. Kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
يا ليلة القدر يا فضل بارنا خير من الدهر بالعفو تاتينا.
Mume wangu, twende tukalale.
Mke wangu, hivi sasa ni saa 4. Eh? Mwanangu Amina ako wapi?
Mimi hata sijui. Ameniaga nenda Starehe na huyo huyo rafiki yake Sara. Sasa mimi sijui hata wako wapi.
Masaa ya tarawih yameshakwisha kitambo, hivi sasa ni saa 4 mke wangu. Eh? Haya ndio niliyokuambia haya kwamba huyu mtoto tumuozeshe. Ukanambia ho, sijui ho bado ni mdogo, sijui bado na rights zake. Eh? Waona hivi sasa mtoto wa kike anapotupanda kichwani.
Sasa tufanyeje mume wangu?
Unaniuliza mimi maswali haya? Haya, wewe nenda zako ukalale. Mimi niko hapa hapa ninamngoja. Fundisha watoto vibaya. Wa kike kukaa na mama zao hapa. Utatambua.
Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mtoto wa kike bado hajarudi. Tunaambiwa tarawih. Tarawih gani hii? Huwa lazima utajua. Saa 8.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطاء.
Saa 8 usiku mtu bado hajarudi nyumbani. Hayo kulelewa na ulezi huku.
Binadamu, binadamu, kumbuka ya Mola, Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia, pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye.
Baba Amina, Baba Amina, Baba Amina, kwani umelala sebuleni? Na nimeenda kwa mume Amina, Amina sijamuona, kwani hajaja?
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Haya yote unasababisha wewe haya. Eh? Unaona sasa mtoto wa kike mpaka muda masaa haya bado hajarudi. Eh? Sasa fanya hivi, wewe nenda niletee hilo daku, mimi nile, nishibe, nijaze nguvu tena. Alafu namsubiria hapa, nimtie adabu. Ndio mtanijua leo. Mwanitia pressure. Kumlea mtoto tu, namlea mtoto tu, namlea tu kama yai tu, namlea tu. Yaani ikiwa siko nyinyi starehe tu, mnamwagana hamna hata lolote mnalolisema. Mafundo ya shule nini? Yaani hata basi mfundishe basi hata mambo mengine basi. Ah? Haya ndio masatara wewe haya. Mtanitambua leo. Mpaka mtanitambua.
Binadamu, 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 kumbuka ya Mola, Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia, pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu, Isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Jihadhari ndugu yangu, isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea. Usidanganywe na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Usidanganywe na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazi
Nisaidie na maji yako. Sasa Maki Amina, hivi sasa mimi si nimeshakula eh? Nimeshashiba. Sasa wewe toa vyombo vyako nenda ukaviweke. Mimi niko hapa. Hapa naitwa siondoki wala silali tena. Namsubiria huyo mwanao uliosema kwamba kwenda kutarawih kutoka jana mpaka hivi sasa alfajiri ielekea bado hajarudi. Tutamtambua leo. Mpaka nimtie viboko, tamtia adabu. Na huko kumlea mwanao huko kimayai mayai. Watoto wanafundwa vizuri, watoto wa kike. Mbona wanangu wa kiume hawako hivyo? Mpaka mtanitambua.
Yangu isikushike dunia, wapumbaza ulimwengu, jichunge utapotea.
Hivi nikiondoka hapa mwaka mzima si kila kitu kinaharibika? Ama miaka 5 6 hivi kila kitu kinaharibika. Tumuozeshe huyu mtoto bwana, tumuozeshe. Lakini wapi?
Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia.
Wewe umeshakuwa? Umeshakuwa? Hii ndio tarawih hii. Ha? Hii ndio tarawih hii. Ah, hilo buibui na ninja siko? Mitandio iko? Hem, sogea hapa. Nakwambia sogea hapa. Ha?
تواب شكور والرب تواب شكور. رمضان رمضان welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.